الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma'a thanaa alayhi wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumtegemezea sifa yeye Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na wasia nyinyi na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, enyi mulioamini, mumefaradhiwa juu yenu saumu kama walivyofaradhiwa walokuwa kabla yenu, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an ni uongofu kwa watu na ni farikanisho baina ya haki na batil. Basi yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa yupo wakati Ramadhani ikiingia, na ufunge huo mwezi wa Ramadhani. Na yule atakayekuwa mgonjwa au safarini, basi yeye atailipa hiyo siku aliyokula akiwa mgonjwa au akiwa safarini katika siku nyinginezo baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo asema anawatakia nyinyi wepesi, wala hawatakii nyinyi uzito, ili mukamilishe idadi ya hizo siku na ili mumtukuze Mwenyezi Mungu, na kwa hilo nyinyi mutakuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya matukufu yaliyo katika aya hizi mbili ndiyo yanayotupa maudhui ya kuwa tukamilisheni saumu kwa kumtukuza Mola na kumshukuru. Tukamilisheni saumu kwa kumtukuza Mola na kumshukuru. Kama tunavyojua, tuko katika Ramadhani, wa huwa ala washakil intiha, na hiyo Ramadhani yenyewe iko katika ukingo wa kumalizika. Fa innal ayata, hakika aya ambayo tumeisoma ya kwanza na aya nyingine tuliyoisoma ya pili. Ya kwanza Eleza kwamba tumefaradhiwa saumu. Kwa hivyo sisi tuliofaradhiwa sio kwamba ni sisi peke yetu, waliotangulia pia walifaradhiwa. Tukifanya hiyo saumu tukaifunga kisawasawa, sisi tutafikia katika uchaji Mungu. Ya pili, kama anavyosema wanavyoni, fa innal ayata jaat fi khitami shahr, aya ya pili imekuja kuzungumza kuhusu kumalizika mwezi huo, mwezi wa Ramadhani. Lakini angalia haya maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya kuutaja mwezi, kisha akataja yale ambayo yanaungana na sheria ya huu mwezi, kisha akataja nyudhuru ambazo zitakuwepo kwa watu ambao watakuwa ndani ya huu mwezi, wafanyeje ili wawe hawako katika makosa na wawe katika sheria ya kisawasawa. Baadaye Mungu ndiyo yuwasema basi ufungeni huo mwezi. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mzuri wa kuelezea sheria yake. Ameitaja sheria kisha akataja yanayoambatana na wale walimwengu waliokuwa katika sheria na dharura zikiwa zipo kwa wao wafanye vipi. Baadaye ndiyo awaambia basi mukuweko katika huo mwezi, nyinyi fungeni hiyo Ramadhani. Sasa basi, wanasema wanavyoni, hadha sarihu fi maqsadi shari'ati al-a'zam, huu ni uwazi ambao unatubainishia kusudio la sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kubwa mno. Nayo kusudio la sheria huwa taisir, ni kuleta wepesi, wa raf'i lharaj, na kuondoa uzito, wa adamil ishqaqi, na kutokumpa mtu tabu. Haya ndiyo makusudio ya sheria ya Mwenyezi Mungu, na hii aya ndiyo inayotueleza kwamba Mwenyezi Mungu kusudio lake ni kutuelekeza kwamba sisi sheria tuliyopewa ni nyepesi, na vile vile imekuja kuondoa uzito, na vile vile imekuja kuzuia tabu, ili mtu anapoitekeleza awe anaitekeleza bila ya uzito. Ala ibad, uzito huu na mazito haya yanayoondoshwa na sheria hii ni juu ya waja wanaondolewa hayo. Wa anna taklifa, na hakika haya makalifisho aliyokalifisha Mwenyezi Mungu, min haithu huwa taklif, kwa namna ambayo yenyewe ni makalifisho. Mara nyingi waweza kumwambia tu usinikalifishe bwana, ukimaanisha usinisumbue, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuweka kuwa ni usumbufu. Angalia wanavyoni wamesema wa anna taklifa min haythu huwa taklifu, na kuwa haya makalifisho ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni makalifisho, huwa talabu fihi mashaqqat amal, yanayotakiwa ni kule kupambana na uzito wa ile amali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, wajitihadu nafsi, na kujitahidi nafsi. Kwa hivyo kusudio ni kupewa ile nafsi kasi na nguvu na juhudi ya kuifanya ile amali, sio kwamba kusudio ni kusumbuka. Siku zote mtu huwa mzoefu wa jambo anapofanya mazoezi. Mchezaji lazima aende mazoezini, ndiyo mchezo wake upande, na kwa ibada lazima uwe na uzoefu wa kufanya, uwe na bidii, ndiyo ile ibada yako hupanda ikakufikisha katika takwa. Kwa hivyo kusudio la Mwenyezi Mungu ni kutaka kuifanya nafsi yako ihisi wepesi wa kufanya yale mambo na uwe hodari wa kuitekeleza ile ibada. Yanaluhu almuslim, Hiyo akifanya hupata Muislamu imtithala awamir Allah, kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinahu taklifun la yukhriju min almuslim an haddi taqa, ni makalifisho. Ukiona utaona ni uzito, uzito wenyewe Mwenyezi Mungu amesema kwamba anatutakia wepesi, ni uzito ambao ukiuangalia la yukhriju almuslim wala yakhruju bilmuslim, haumtoi Muislamu an haddi taqa, katika ule mpaka wake wa uwezo. Hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu aliyotuletea ambayo iko nje ya uwezo wetu ikawa ni lazima tufanye. Hakuna. Ndipo ukaona katika sala ukaambiwa salli qaima, in ajazta anil qiyam fajalisa, in ajazta anil julus faqaida, wa in ajazta anil qu'ud famustalqiya wa ala jambika. Haya yote ni kuonyesha taisir fi shariati llahi subhanahu wa ta'ala, wepesi katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtu ameambia swali kwa kusimama, akishindwa kwa kusimama akae, akishindwa kwa kukaa alale ubavu, akishindwa kulala ubavu alale chali na huku yuwasali. Taisir fi dinina, wepesi katika dini yetu, hakuna uzito. Sasa ndipo ukaona taklif aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni taklif ambayo haimtoi mtu katika uwezo wake. Ndipo ukaona zaka ni kwa yule ambaye amefikisha kiwango, ukaona haji ni man istataa ilaihi sabila, kwa ambaye ataweza kuifuata hiyo njia. Na katika saum ni kwa yule ambaye ana uwezo wa kufunga. Ikiwa ana uwezo wa kufunga, kapewa nafasi ya kula kisha alipe atakapokuwa yuko sawa, na ikiwa ni hali inayoendelea, amepewa njia nyingine ya kutoa kibaba. Kwa hivyo ni sheria nyepesi sana na ni sheria yenye taklif ambayo haimtoi mtu katika uwezo wake. Sasa basi, ndiyo hapa akatwambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ataka wepesi, amewatakia wepesi wala hakuwatakia uzito. Wa minhu, na kutokana na hayo, kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, taqarrarat usulu shari'ati al-idham, imekaririka na ikakariri usuli wa kisheria ya Kiislamu, anna taisira, ya kwamba huo wepesi, yalhaqu bilmukallaf, unapambana na unakutana na huyu aliyekalifishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu, fi ayi lahdhatin, katika wakati wowote, yusibuhu fiha harajun, wakati akipambana na ule uzito wa ibada, basi kuna wepesi unapambana nao. Hivyo ni siku zote. Ndipo ukakuta Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ibn Abbas akasema hapa, la yaghlibu al-usru al-yusrain, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili. Ukiangalia aya imesema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Katika hii aya utaona haya maneno yamerejelewa mara mbili. Utasema basi uzito wepesi, uzito wepesi, lakini hapa ni uzito wepesi wepesi. Ukiitazama lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu amesema fa inna ma'al usri, kuna alifu na lamu hapo inaonyesha ni uzito aina gani. Yusra, wepesi. Hapa kuna maarifa Hapa kuna nakira. Ikaja tena inna ma'al usri yusr, ikaja tena kwa maarifa kwamba ule ule uzito kuna wepesi. Kwa hivyo ya pili pia ikaja tena maarifa nakira, huku maarifa iliyokuja mara mbili inaonyesha uzito ule ule uliotajwa kwanza, lakini hapa yusri imetajwa mara mbili kwa njia ya nakira. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ameleta wepesi wa aina fulani, kisha akaleta wepesi wa aina nyingine. Sasa wewe katika sheria ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajakupa uzito ambao utakushinda, amekupa njia ya wepesi. Ndipo wakasema wanavyoni kwamba ni lazima huyu mwanadamu katika wepesi aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu aliyekalifishwa na sheria hapana budi ataupata huu wepesi katika wakati wowote akipambana na uzito wa ibada. Yashuku maahu, ibada ambayo pengine yeye inamsumbua, anasikia uzito, fihi imtithal taklif, katika kutekeleza yale makalifisho. Wakasema wanavyoni, hadha siyaq, matumizi haya yaliyokuja katika lugha hii, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, hadhihi hidaya, hii ni hidaya itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwambia mtu afunge, ajizuie na kula na kunywa na shahawa nyinginezo kuanzia usubuhi mpaka jioni, kisha mwisho huku katika kuuelezea huu mwezi amwambia walitukmilu liddata, walitukmilu liddata, na ili mukamilishe huo mwezi, na ili mukamilishe hiyo idadi, na ili mukamilishe hiyo ibada. Walitukabbiru Allah, amewapa huo wepesi ili muwe na nguvu na kasi na uwezo wa kuikamilisha ibada, wa kukamilisha mwezi na kukamilisha makalifisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mukiwa ni hivyo, ni hidaya amewapa kwamba nyinyi mumeweza kuukamilisha mwezi. Pili ni kwamba ni hidaya amewapa ili muweze wakati mwakamilisha na huku mwamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili linasaidia siku zote, mtu akiwa katika ushindi au akitangaziwa ushindi huwa ana nyimbo zake na kelele zake na mishangilio yake, na kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mshangilio wetu, walitukmilu liddata walitukabbiru Allah, ili mumtukuze Mwenyezi Mungu. Huu ndio mshangilio wetu sisi kwa kuimaliza Ramadhan, tuwe na mshangilio wa takbir, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Yaqulu Ibn Kathir, asema Ibn Kathir rahimahullah, walitukmilu liddata walitukabbiru llah, asema ay waltadhkuru llaha, ili mumtaje Mwenyezi Mungu, inda inqidai ibadatikum, mwida wa kumaliza ibada yenu, inda itimami siyam, mwida wa kuimaliza saumu, inda ikmali lidda, mwida wa kukamilisha hii idadi, inda alfaraghi min ash-shahr, mwida wa kumaliza huu mwezi. Famithluhu, mfano wa haya wa mshangilio wa kumaliza ibada hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta pia katika ibada nyingine kubwa katika haji, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qadaytum manasikakum, pindi mukimaliza ibada yenu, fadhkurullaha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu, Ndipo sisi tukawa tukiingiliwa na Eid nukabirullah, wenzetu kule wanamtaja Mwenyezi Mungu katika haji, na sisi twenda katika Eidul Hajj au tunasema Eidul Adha, wa nahnu nukabbiru Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mshangilio wa kumalizia ibada, si mshangilio wa kupiga kelele kesho ni Idi, kesho ni Idi. Basi mshangilio ni huu, walitukabiru Allah ala ma hadakum. Isiishe hapo, wa fi ibadatina alyawmiya khamsa marrat, na katika ibada yetu ya kila siku tunayoifanya mara tano, tukaambiwa tuwe na mshangilio huo huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa idha qadaytumus salata, mumaliza kusala, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusimama na kwa kukaa na hata mkiwa mumelala kwa ubavu, basi nyinyi muwe munaendelea tu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala, na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyatis salatu, pindi imalizapo hiyo sala ya Ijumaa, fantashiru fil ard, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu, na mutafute, min fadli llahi, fadla za Mwenyezi Mungu, wadhkuru llaha kathira, na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hii aliyosema mwanachuoni kuwa ni hidaya itokayo kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba lamma wafaita wamtathalta biamri llahi subhanahu wa ta'ala ahdaka Allah hadha al-amal bidhikrihi, Mwenyezi Mungu amekupa tunu na hidaya unapomaliza ibada yako uwe na nguvu ya mshangilio wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha, na kwa ajili hii akhadha kathiru min alulama, wamechukulia aya hii tuliyoisoma iliyoko katika Suratul Baqara, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa kile alichowaongoa nacho, kwamba mashru'iyat takbir fi Eid al-Fitr, ni sheria ya kuleta takbira kuwa katika Eid al-Fitr. Na mwisho wanavyoni wakasema kuwa ni sheria kuleta takbira katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Fatakbir, hii takbira tunayoipiga fil Eid ta'dhim li rabbil ibad, ni kumtukuza Bwana wa waja ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Azim, mkubwa. Sasa ni hidaya pale unapopiga takbira kwamba wewe umetambua nililolifanya ni kubwa kutoka kwa aliye mkubwa, ndipo unapoleta hii takbira. Wa fi Eid, na katika Eid yafrahu fihi almuslimun, Waislamu hufurahi bitaadhimi, kwa kutukuza, liinhai alibadati, kwa kumaliza ibada alazima ambayo ni kubwa. Sasa ile ndiyo furaha yako, sio masinema na mangoma na mengineyo ndani ya nyumba. Tena ukasema leo ni Idi, wacha mdundo udunde. La, si hivyo. Furaha yako uwe wewe ni takbira, waltukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na hakika nyinyi mutakuwa ni wenye shukurani. Maadamu mumelitekeleza hili, maadamu mumekamilisha hii idadi, mutakuwa ni wenye shukrani. Kila mmoja anaweza kuhisi ni mja wa kutoa shukurani ya hali ya juu kwa ambayo ameyafanya kutoka tarehe mosi mpaka kufikia leo kutokana na ibada.
Nas, ni watu wangapi ambao walikuwa wana neglect prayers, wakiwa wanazidharau dharau sala, lakini ilipoingia Ramadhani ikafika sasa yeye ana kasi, basi huyo anahisi kwamba nafaa kutoa shukurani kwa idadi ya hizi siku ambazo Mwenyezi Mungu ameniletea ni hidaya kweli kwangu mimi. Kam minan nas, ni watu wangapi ambao wamejitahidi kuhakikisha qaddama sadaqa, anfaqa ala alibad, anfaqa ala alfuqarai walmasakin, ametoa sadaka, kutoa kwa mafukara na maskini, kufuturisha watu. Yeye mwenyewe anahisi ma amiltu fi shuhuri almadhiya, sijawahi kufanyapo katika miezi iliyopita kama nilivyofanya kutoa sadaka katika mwezi huu. Yashkuru rabbahu, hapo anapata nafasi ya kuhisi afaa anshukuru Mola wake. Hata yule fukara aliyefuturishwa, maskini aliyesaidiwa, pia yeye ana hisia ya kupeleka shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhisi ma wajadtu sadaqat wal muawana min shuhuri al-madhiya mithla ma wajadtuha fi hadha ash-shahr, sijawahi kupatapo msaada na sadaka na muawana kama ambavyo nimepata ndani ya mwezi kama huu. Hapo inakuja hisia ya kwamba mimi nafaa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ndipo hata wengine huja wakasema tutatamani ingekuwa miezi yote ni Ramadhani. Yaani mambo yanashuka pole, hakuna uzito, Mwenyezi Mungu anasahalisha. Kuna watu walihisi wakati mwezi umekurubia waingia, wakawa wanajiuliza, kaifa asumu hadha shahr, mwezi huu mimi nitaufungaje? Hali ya maisha ni hii. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamkumbusha kichambo ya kuwa yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usra walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ni wangapi ambao wamesaidiana katika ibada? Watu wamejitolea kusafisha misikiti, watu wamejitolea kusimamia mayatima, watu wamejitolea kwenda madarasani, watu wamejitolea kutoa mawaidha. Haya yote ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayasema, wala'allakum tashkurun, na hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katuletea hidaya, tunu ambayo ndiyo hii ya kuleta takbira, kushangilia ibada ambayo tumeweza kuifanya na kutoa shukurani kwa kila upande, wanaotumikia misikiti, wanaosaidia mayatima, wanaosaidia wajane, wanaofanya hili na lile, wanaotoa dawa, na wale pia wanaokwenda katika misikiti, basi pia wao wanapewa shukurani kwa wale ambao wanawasikiliza na kwa wale ambao wanakuja kuwaeleza na kwa wale ambao wanakuja kuwapa na kwa wale ambao wanakuja kupokea, wote wanatoa shukrani. Si mchezo utoe sadaka yako mtu aipokee na akuombee Mungu. Si mchezo uwe umekaa mtu aje kugongea mlango akwambia hiki ni chako. Shukrani imesimama, Mwenyezi Mungu anatuonyesha walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wa shukrani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika mpaka tarehe ya leo, na atujalie hizi zote tulizozifanya ziwe katika wema wa mizani yetu, na atupe na sisi nguvu kuitoa shukrani ya dhati. Na hakuna shukrani ya dhati tutakayoitoa kama kuendeleza kasi ya ibada tulokuwa nayo katika huu mwezi Ukaendelea tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema wala'allakum tashkurun, ni kwamba nyinyi mlikuwa mwaifanya ibada kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hivyo muendelee nayo, hakika mtakuwa mnamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.